Muulizaji anasema mtoto mwenye miaka 14 ambaye alishindwa kufunga Ramadhani kutokana na maradhi, je, inamwajibikia kulipa? Na kama inamwajibikia anaweza kulipiwa na wazee wake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, mtoto aliyekuwa amefikia kubaleghe, basi huyo kisha kuwa mukallaf, na kwa hiyo anawajibika kulipa saumu ile ambayo hakuwa ameifunga. Lakini ikiwa hakufikia baleghe, hakufikia umri wa kubaleghe, au hakuna alama za kubaleghe zilizojitokeza katika mwili wake, basi huyo atakuwa bado sio mukallaf, na kwa hivyo hawajibiki kulipa hiyo saumu. Na alama za kubaleghe ni tano. La kwanza ni kuota nywele sehemu maalumu. Kwa mfano mtoto wa kiume kuota nywele za ndevu, au kuota nywele kwa pani ikiwa mwanamume au mwanamke, au sehemu zake za siri. Na alama ya pili ni kuota ndoto za mambo ya mapenzi, ikiwa mwanamume ikiwa mwanamke, ingawa wengine wanasema hili linamhusu zaidi mwanamume sio mwanamke, lakini kuna kauli vile vile mwanamke anaweza kuota ndoto hizo, na kwa hiyo akaota ndoto hiyo na akaona maji baada ya kuamka yamemtoka. Alama ya tatu ni hedhi kwa wanawake, kupata hedhi. Alama ya nne ni kupata ujauzito kwa wanawake. Kama mwanamke anaweza kuolewa pengine kabla hajabalighi, kwa hivyo akipata ujauzito inakuwa kabla hajatangulia hedhi na kabla ya kuota nywele, hiyo vile vile ni alama ya kwamba yeye tayari ameshabalighi. Bali vile vile kwa wanawake kuna alama ya kunyanyuka machuchu yao, yani sehemu zao za kifuani kuwa zimejaa, zimenyanyuka. Vile vile ni moja katika alama za kubalighi kwa mtoto wa kike. Kwa hivyo ikiwa hakuna alama yoyote katika hizo, basi inaangaliwa miaka, na kauli iliyo mashuhuri inayotegemewa ni kwamba miaka 15 kama atafika mtoto basi itakuwa ameshabalighi, hata kama hakuna alama yoyote katika zile ambazo zimetangulia. Hiyo ni kwa mtoto wa kiume na mtoto wa kike, ingawa kuna kauli kwamba mtoto wa kike miaka 17, lakini kauli inayotegemewa ni kwamba mtoto wa kiume hata wa kike akifikia miaka 15 basi inakuwa anapewa hukumu ya kwamba ameshabalighi. Kwa hiyo huyu mtoto katika hili swala miaka yake ni 14. Ikiwa hakuona alama yoyote katika nyinginezo zisizokuwa miaka 15, basi itakuwa yeye bado hakubalighi. Lakini kama kaona alama yote katika zile zilizotajwa, itakuwa yeye ameshakuwa na hukumu ya kubalighi, na kwa hivyo ile saumu ambayo kaiacha kwa maradhi yatakapopona anatakiwa ilipe, na saumu kwa mwenye kuweza kufunga mwenyewe hatakiwi au haifai kulipiwa na mwingine, itabidi alipe mwenyewe, isipokuwa ikiwa ndio hawezi tena kufunga kutokana na kwamba maradhi yale ni ya kudumu, ni ya maisha, hataweza tena kufunga katika maisha yake. Katika hali kama hii ndio anatakiwa atoe fidia, alishe maskini mmoja kwa kila siku ambayo hawakufunga au hatofunga. Na hii fidia anatakiwa itoe katika mali yake. Ikiwa hakuwa na mali, basi wajibu huu kwa kauli inayotolewa katika fatwa ni kwamba hauhamii kwa wazazi wake au jamaa zake, isipokuwa wenyewe wakiwa watapendelea kumtolea yeye, atakuwa ameshamsameheka kama hawezi kufunga wala hana uwezo wa kutoa fidia. Kwa hivyo ikiwa anayo mali atoe mwenyewe, hakuwa na mali basi inakuwa haimwajibiki kulishia, isipokuwa akiwa atapenda wazazi wake kumtolea fidia au ndugu zake. Wallahu aalam.